Hauna mahali pa kuishi.
Si niliuza shamba yangu juu yenu.
Eh, iko wapi? Uko sure?
Eh?
Eh.
Uza shamba.
Nikakula pesa zangu zote nyinyi zote.
Hiyo akaunti ni ya nani? Hiyo akaunti ni ya nani, brother?
Eh?
Hiyo akaunti ni ya nani?
Tuongoje kwanza nionane na wewe.
Hiyo akaunti ni ya nani? Hiyo akaunti mjinga akiwa mjinga, mbebe kama mjinga.
Ngoja kwanza sana kwao niende wapi?
Yeye venye nilimintroduce kwa mamangu, mamangu akamwambia tuchukue si wawili, hakufikiria.
Bro, ni kama kuna kitu yenye hao mademu wako kweli bro.
Ah, shamba iko.
Mbona huku kuja kumtetea?
Mliuza, mliuza ama mkuuza?
E, tuliuza lakini tuliuza, tukiuza ulikuwa wapi?
Basi. Unasema ungemjengea. Ungemjengea wapi? Ungekuwa unangoja kuwa mkubwa ukuje mjengee wapi?
Tukiuza ulikuwa wapi?
Sikatai sikukua. Unasema tu ungemjengea kisha kuwa mkubwa.
E, kama ango ungekuja uingilie ikiuzwa ulikuwa wapi?
Ujenge wapi?
Si ulikuwa we ulikuwa unalewa huko huko.
Kama sawa, nilielewa sasa, sasa sijalewa, sasa sijalewa.
Saa ulikuwa unalewa. Sasa saa hii usiingilie mambo ya Alex kwa sababu haukumlea kama ango ukasimama umlee umwambie kuja hapa ina hata akikuja kukuja kwa wasichana wangu huku kuja na yeye.
Giza. Mhm. Mm. Mm.
So hakuna mambo ambayo unaweza ingilia hapa.
Mhm.
Hakuna mahali unaingilia.
Mm. Wewe umeingilia wapi?
Aya, si Alex ameoa wasichana wangu.
Hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua Kenya yote tunafaa. Mnajua Kenya yote tunafanya guys manze. So guys, mnakumbuka ile story ya Alex na wale mademu wawili manze, tulipata ni kama wanamchezea, sijui aliuza shamba akaanza kulia hapo kwa barabara. So nikaamua wacha nichukue namba ya anko yake, alafu pia nikatafuta namba ya wale mademu wawili, nimepata mama yao hapa hivi. Na huyu pia nimemtoa ushago, nimemtumia fare, so amefika leo asubuhi. At least tuone venye kijana anaweza saidika pia apate vitu zake pia endelee na maisha yake manze. So uko aje?
Niko poa.
Uko poa kabisa.
Eh, niko poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Janet Kemeu.
Janet Kimeu.
Yeah.
Wewe ni Mkamba?
Eh, mimi ni Mkamba.
Oh.
Eh.
Haya, naje.
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Tuliongea kwa simu lakini hukuniambia jina.
Naitwa John.
Naitwa John.
Yes.
Safari imekuwaje?
Poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Mhm.
Oh.
Mm.
Haya, sawa. So John, kuna kijana anaitwa Alex, unamjua?
Mhm. Namjua.
Mm.
Mm.
Na huyu kijana ni nani kwako?
Huyo ananiita mjomba.
Anakuita mjomba.
Yes.
Ako na wazazi?
Walisha pass.
Oh, walikufa.
Eh.
Haya. Wewe unajua Alex?
Eh, najua Alex.
Mm. Ni nani kwako?
Oh, ameoa wasichana wangu wawili.
Ameoa wasichana wako wawili.
Eh.
Mm.
Eh.
Sasa nimewatafuta leo niwalete hapa hivi. Kuna mambo nataka niwaulize nyinyi kama wazazi. Sawa, na mtu asijaribu kunidanganya kitu yoyote. Poa?
Eh.
Haya, unajua huyu?
Nishai kumuona.
Mm.
Mm. Simjui sana lakini nishamuona.
Mm.
Yes.
Ulimuona wapi, ushago ama huko?
Mm, Shago.
Ushago.
Eh, yes.
Mm. Wewe unajua huyu?
Nilimuona tu mara moja.
Pia wewe ulimuona mara moja?
Eh, mara moja.
Eh.
Simjui sana na hatujaijuana.
Eh. Eh.
Nilimuona, nilionyeshwa tu kwa kitambo kwa umbali nikaambiwa ule ni ango ya Alex.
Eh.
So sikutaka kumkaribia, lakini siku moja nilijua tutajuana.
Mm. Mm.
Eh, so simjui sana.
Oh. Mm.
Mm.
Haya. So umesema unajua Alex ameoa?
Eh.
Eh.
Mm.
Ameoa mabibi wangapi?
Niliwacha wa msichana mmoja, baadaye nikaambiwa pia ni kama alichukua dada yao msichana.
Mhm. Mm.
Eh.
Sasa wakakuwa wawili.
Sasa ni kama ako na wawili.
Mm.
Eh.
Na mama yao wasichana unamjua?
Ndio ni kama ndiye huyu.
Oh, ndio huyu.
Ndiye.
Eh, anafanana na ule msichana mkubwa anaitwa Mutheu.
Yes. Eh.
Si Mutheu ni msichana wako?
Eh, ni msichana wangu.
Eh.
Eh.
Oh. So unajua ndio huyu.
Mm.
Eh. Na hao wasichana wamei kuja huko ushago wakae na Alex huko?
Mm. Mmoja sha kuja, lakini huyu mwingine mwenye alikuja sikujua kama pia ni sister yake, lakini ndio naishi pamoja.
Mm. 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 Mm.
Baadaye ndio nikuja kujua ni wote ni madada na ni mabibi wa Alex.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Oh, ndio baadaye ulijua hivyo sasa.
Eh, baadaye mm.
Eh. Lakini wamewahi ishi.
Baada ya kuulizililia kuuliza Alex ananificha ficha, lakini baadaye kuja akaniambia ni kweli ni madada na wote ni mabibi zake.
Eh. Mm. Mm.
Eh, alikubaliwa na mama yake aishi na wote wawili.
Mm. Mm.
Eh.
Aya, sawa. So time yenye Alex wazazi wako walikufa, waliachanga Alex na nini?
Eh, mali yao yote juu yeye Alex ndiye mtoto kwa peke yake, mali yao yote walimwachia.
Mm. Mm. Mm.
Eh, kuna shamba na kuna tumaplot hivi huko kwa kambi, ziko na maduka hivi na vitu zingine hivi ndogo ndogo.
Oh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Eh,
Hizo maduka na hizo maploti zilikuwa huko Nairobi ama?
eh,
Oh, lakini shamba ni huko ushago.
shamba iko home, Ushago mahali alizaliwa.
Huko ushago. Eh.
Mm.
Na Alex hakuna nyumba huko?
Ushago bado hakuwa amejenga, bado anachukua ile nyumba ya wazazi wake.
Mm. Oh, bado anaishi kwa hiyo nyumba.
Eh, Yes.
Oh. Sawa. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Eh.
Alikuwa niliona ameachiwa, kuna maploti alikuwa ameachiwa. Pia kuna mabiashara wasichana wangu wenye alioa ndio wanafanyanga hiyo biashara. Alikuwa ameachiwa mabiashara na wazazi wake pia na maploti.
Haya, na hao wasichana wako wanaendanga kazi?
Hawaendangi, wanakaanga kwa nyumba.
Wanakaanga kwa nyumba?
Sana sana mi huwa ndio na manage hiyo biashara. Kwa sababu niliona, unajua Alex alikuwa mdogo. So nikaingilia, nikachukua kama mother, yani mwesi ameoa wasichana wangu. Nianze yani kumfundisha ndio akue, akikuwa mkubwa ndio tutakuja tukae chini tuanze kufanya biashara pamoja.
Oh. Na swali lingine nataka nikuulize, mbona ulikubali hawa wasichana wako wawili wakaolewa na Alex wakaenda kwa boma moja sasa?
Oh, Alex niliona, unaona wazazi wake venye walikufa. Aliachwa akiwa na upweke. Na alafu venye alipatana na msichana wangu wa kwanza akamuoa. Alafu sasa alikuwa ameachiwa mali mingi. Tukaona hii mali ni mingi, wacha ni kuna msichana mwingine pia mdogo wa huyo first born. Nikampea, nikamwambia achukue wakuwa wa bibi wawili. Kwa sababu mali ilikuwa mingi, unajua saa zingine mali ilikuwa mingi kukuwe na watu wa kumanage. So ndio nilimpea akuwe na bibi wawili.
Haya, na hapa Nairobi nyumba yenye Alex anakaa, wanakaa pamoja na hao wasichana?
Wanakaa pamoja lakini hawaendangi kazi.
Hawaendangi kazi. So wewe unakaa kando?
Nakaa kando. Sikaangi na wao. Na kasi unajua sawa wao waliolewa, lakini mi nakaa kando, lakini sikai mbali na wao.
Haya, sawa. So nataka nikuulize tena. Kuna mtoto mdogo mwenye unakaa naye kwa nyumba wewe mahali unakaa?
Kuna msichana huu first born alikuwa amezaa kijana. So nakaanga na yeye. Ndio nimekaa naye kwa nyumba.
Na huyo mtoto ni wa nani?
Huyo mtoto si ni wa first born mwenye aliolewa na Alex.
Huyu mzee huyu.
Mutheu ni first born wangu, ndio ni mama yake. Lakini bwanake mwenye alimuoa si ni Alex. Hatujai mwambia.
Mbona hamkumwambia?
Unajua sasa alikuja kutafuta bibi. Na kwa sababu haikuwa wakati wa kufika wa kuja kujua, hajai niletea mahari nimwambie huyu ni mtoto. So kama hajai niletea mahari, kwa nini nimuonyeshe mambo ya mtoto? Na hajai kuja niambie nini, yeye alipata bibi. Lakini bado si hatukuwa tumefika hapo.
Sawa. Sasa wewe venye Alex wazazi wako walikufa, na mbona hukuchukua hiyo fursa at least uguide Alex ujue venye anafaa kuishi?
Sasa unaona Alex ni kijana mdogo, bado sasa ndiye anaanza kujua jua mambo. So ilikuwa ni ngumu kumsikiza ama kumcontrol. Na ndio sasa ameanza kuona mbele kidogo, unaona? Sasa unajua mtu akifika hapo ni ngumu sana kumcontrol. So mimi nimpatie muda kidogo afanye vile anataka. Baadaye atakuja sasa akisha grow ajue vizuri na ubaya, nikuja sasa nimwambie pana, kaa chini, hapa panaendanga hivi, hapa panaendanga hivi, usipite hii, pita hii. Yes.
Oh, ni sawa. Haya. Alex ni ako na shamba huko Ushago, si ndio?
Ndio.
Haya, hiyo shamba iko ama hakuna?
Shamba kulingana na vile nasikia fununu na watu ni kama shamba ni kama aliuza wakiwa na hao mabibi zake. Ni kama pesa sijui mahali alipeleka. Hivi karibuni hatujaonana na Alex nimuulize hiyo maneno, lakini mimi nasikia tu fununu ni kama shamba ni kama aliuza.
Sasa wewe ni anko yake, wewe ni mtu wa karibu mwenye unafaa kukaa na Alex. Hufai kusikia fununu, unaona? Unafaa ujue ukweli kama hiyo mambo ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo. So unataka tu niambie ukweli, usiseme tu unasikia fununu.
Ni kama ameuza.
O, ni kama ameuza. So yote.
Sasa hiyo ndio sijui. Sijui kama alikata nusu ama aliuza yote, hiyo ndio sijui.
But unaona kuna watu wanalima huko.
Inalima wanalima. Sasa mara kwanza nilidhani labda amekodisha, lakini kulingana na dalili zinaenda ni kama ameuza.
So wao wasichana walikuwa hapo ni kama unashuku wao ndio walimdanganya.
Venye nilikwambia nilikuwa naona huko, nikamuuliza akaniambia ni wote ni mabibi zake. After kuenda ndio niliona sasa kuna mtu mgeni mwenye anakuja analima, nikadhani labda ni kukodisha. Na sikutaka kuingilia sana. Sasa nikadhani labda amekodisha, nikaachana hiyo maneno, nikakuja Alex mwenye wakati atakuja nitamuuliza.
Oh. Sawa. So hiyo shamba wasichana wako nimesikia walikuwa involved, mpaka wewe ulikuwa involved, si ndio? Mbona mlidanganya Alex akausha shamba?
Hatukumdanganya, si mtoto. Si ni mtu mkubwa. Si ni mtu ameoa bibi, ako na bibi wawili. Huyo ni mtoto ambaye unaweza danganywa ati kuja tukauze? Hapana, hatukumdanganya. Shamba tuliona ni kubwa, tuuze, tuongezee biashara. Na huyu mwenye anasema tuliuza alikuwa hapo. Mbona hakukuja? Hakukuja, mbona hukukuja kutetea Alex? We, nyamaza. Usiingilia hapo by the way. Chunga sana.
Ulikuwa hapo?
Sikukuwa, lakini huyu mama acha kuni point kwa sababu mimi nasema shamba iliuzwa. Kama ningejua alikuwa anauza, hakungeenda hivyo.
So wewe ni kusema hukukuwa home hiyo shamba ikiuzwa ama?
By the way, alikuwa mambo ya siri siri, hakutaka nijue. Ni kama walimwambia asitake nijue kenye wanafanya ama chenye wanaendeleza. So ni kama kuna venye alikuwa amemfanyia, ndio mimi by the way, mimi na Alex tuko through sana, lakini hiyo wakati alinificha. So kuna venye labda walimfanyia, siko sure, lakini labda kuna venye walimfanyia ndio anifiche. Yes.
Haya, shamba mlimdanganya akauza. Hiyo ni makosa ya kwanza uko nayo.
Hatukumdanganya.
Hiyo ni makosa ya kwanza uko nayo.
Najua.
Juu wazazi wa ni hao wasichana wako, si umesema hawaendi kazi?
Eh.
Hiyo pesa wanakula inatoka wapi?
Ni hiyo shamba tuliuza na biashara.
So hii biashara mbona hufai kuweka Alex asimamie pia yeye juu ni mali ya wazazi wake? Kama wewe ni mtu mzuri.
Kwa sababu niliona ni mtu mdogo.
Ndio maana.
Ndio nikachukua kwanza. Ikae kae, akikiwa mkubwa nitampea.
Hiyo make sense. Wewe sasa ni kama unatudanganya. Sema tu mlikuwa after hiyo mali yake.
Siwezi sema ni after mali. Hatukuwa, si ameoa wasichana wangu. Hiyo miaka wamekaa miaka 2. Si walikuwa wameolewa na bwana yao. Si hata hao wanakula mali ya bwana yake. Hakuna ati tulikuwa after pesa. Hapana. Walikuwa wanakula mali ya bwana yao.
Mimi na Alex tulikuwa tuko pamoja sana. Hakuna kitu angefanya bila kuniambia. Lakini after mimi kuona hawa wasichana, baadaye ndio sasa wakati waliondoka, ndio niliona sasa kuna dalili zimeanza kujitokeza zile si za kawaida. Unaona? Hata wakati ulinipigia simu, nilijua ukaniambia ni kuhusu Alex, nilijua lazima nifike. Yes.
So unajua wewe uko na makosa juu Alex hajajenga nyumbani, si ndio?
Eh, hajajenga.
Na mliuza shamba, si ndio?
Eh.
Wewe kama mzazi mzuri, mbona si ungechukua hata hiyo pesa kidogo uende uweke nini, umjengee nyumba ushago, basi wakae na hao wasichana wako. Wewe uko tu after kukula tu pesa.
Unajua sasa si nilikwambia bado ni mdogo. Nilikuwa ningoje akue mkubwa ndio tuende tukamjengee.
Sasa mdogo aje na ako over 17 years, ako over 18 years hata.
Hapo si mdogo, lakini sasa maybe niliona ni hataki unajua sasa kama hataki akuje aende akajengewe, tunataka kukaa Nairobi. Si tukae kae.
Unamuuliza kujenga, watajenga wapi na shamba aliuza? Unamuuliza angejenga wapi na shamba ndio ameshauza. Angerudi angemjengea wapi?
Wewe ulikuwa hapo?
Hata kama sikuwa, shamba iko.
Mbona huku kuja kumtetea?
Mliuza ama mkuuza?
Tuliuza, lakini tuliuza, tukiuza ulikuwa wapi?
Unasema ungemjengea. Ungemjengea wapi? Ulikuwa unangoja kuwa mkubwa ukuje mjengee wapi?
Tukiuza ulikuwa wapi?
Sikatai, sikukuwa. Unasema tu ungemjengea kisha kuwa mkubwa. Ungejenge wapi?
Kama ango ungekuja uingilie ikiuzwa ulikuwa wapi? Si ulikuwa wewe ulikuwa unalewa huko huko.
Sawa.
Saa ulikuwa unalewa.
Nalewa, sasa
Sasa saa hii usiingilie mambo ya Alex kwa sababu haukumlea. Kama ango ukasimama umlee umwambie kuja hapa inaenda, hata akikuja kukuja kwa wasichana wangu huku kuja na yeye. So hakuna mambo ambayo unaweza ingilia hapa. Hakuna mahali unaingilia.
Wewe umeingilia wapi?
Aya, si Alex ameoa wasichana wangu.
Wapi ulisikia kijana mmoja anaoa madada wawili?
Wako kama hujui.
Wapi?
Wako.
Ulisikia wapi? Wapi? Wapi huko?
Wako wasichana.
Hapa ni mahari naleta. Nitaleta mahari ya wasichana wote wawili ama nitaleta mahari ya msichana mmoja?
Naleta wote wawili.
Kwa mtu mmoja.
Wote wawili, wasichana wawili. Si ameoa wasichana wawili.
Kuonekana wewe ni mama wa tamaa. Hata sijaisikia kitu kama hiyo.
Na hiyo dawa mlikuwa mnamwekea sijui kwa glasi, sijui ulikuwa unaambia msichana wako mkorogee, hiyo ilikuwa ni nini?
Haikuwa dawa. Si ilikuwa tu unga. Haiwezi kuwa dawa. Siwezi taka kumuua, haikuwa dawa na siwezi, haikuwa dawa.
Si kama haikuwa dawa, mbona ulikuwa unaambia, kwani kuna unga inakorogewa kwa glasi tu bre?
Si kuna hii unga.
Msichana wako alikunywa hiyo unga?
Alikunywa. So, haikuwa dawa, siwezi utaka.
Kijana alijua mnamkorogea hiyo unga?
Hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Kwa hivyo mlikuwa mnafanya na masiri.
Hakuwa anajua. Lakini haikuwa dawa.
Ilikuwa uji ama ni nini?
Ilikuwa ni uji tu, ni kama hizi dawa za Masai. Unaenda unakoroga, haikuwa dawa.
Dawa unamwekea ya nini?
Si kuwa mgonjwa, lakini sasa
Na dawa hii, dawa ya Masai ni ya nini?
si ni ya kuponyesha magonjwa, haikuwa mgonjwa.
Na sasa mtu mwenye si mgonjwa unamponyesha nini?
Ama alikuambia yeye ni mgonjwa?
Bibi yake msichana wangu alikuja akaniambia yeye saa zingine anaumwa na tumbo. So nikaenda nikanunua hizo dawa, unga ndo dawa za Masai miti za ndio nilikuwa nampea. Sasa hii kwa sikuwa dawa.
Sasa mimi nataka ufanye hivi. Nataka unilete hizo dokumenti za hizo biashara za huyo kijana. Pia yeye apewe aendelee na maisha yake na muachane na yeye kabisa. Juu nyinyi si watu wazuri.
Nitaleta.
Utaleta?
Nitaleta.
Kwa sure?
Nitaleta.
Ziko wapi?
Niko nazo. Niko nazo.
Kuna pesa kwa account?
Hakuna.
Na shamba waliuza yote ama waliuza nusu?
Shamba mliuza hata mliuza nusu?
Tuliuza nusu.
So kuna nusu.
Kuna nusu imebaki. Nusu.
Na hiyo pesa mshakula yote?
Tumeweka biashara, tuliongeza kwa biashara.
Imebakisha pesa ngapi ya hiyo shamba?
Tuseme 200,000. Ndio zimebaki.
Ndio zimebaki. So unaweza enda ututolee kwa account tupee huyo kijana.
Kuna kitu kingine mwenye mmemdanganya auze ama awapatie?
Hakuna. Hakuna.
Sasa tunataka utupe hizo vitu zote zenye zimebaki. Sawa? Nataka nitafute Alex uende na anko yake umpe hizo kila kitu. Na pia Alex endelee na maisha yake na muachane na yeye kabisa. Unajua sasa wewe si mtu mzuri juu ni kama hata mlimpea dawa.
Si ni kama nimekwambia Alex Wacha kusema mkumpea.
Hapana, kupea dawa.
Alex tulikuwa tunasikizana na yeye kabisa kutoka akiwa mdogo. Wakati ni wasichana wa huyu, hapo ndio kutoka hiyo siku Alex aligeuka. Na venye mmesikia huwa akiongea na mdomo yake, walimkorogea unga ya Masai. Hiyo ndio ile kitu alimfanyia Alex, akaanza kufanya mambo kisiri siri. Kwa hivyo inamaanisha hawa kuna venye walitumia, kuna kitu walimfanyia Alex akajisahau. Ile hiyo mambo yote alifanya hakuwa anajijua. So huyu mama anafaa aregeshe kila kitu. Kila kitu. Na mahali wameficha Alex wamrudishe nyumbani mahali walimtoa.
Wewe unajua sasa Alex mahali yako?
Ako Nairobi.
Wapi?
Anakaa na wasichana wangu.
Uko sure?
Niko sure.
Uko sure?
Niko sure.
Unajua walikosana?
Msichana wangu aliniambia walikosana.
Acha kudanganya, walimfukuza. Walimfukuza.
Hawakukosana. Msichana wangu aliniambia walikosana na unajua siwezi ingilia.
Sio kukosana, mlifukuza Alex ndio mkula vitu yake.
Hatukumfukuza, walikosana na mtu akikosana na bibi yake sikuwezi kuingilia.
Haya, kama mkumfukuza, ita Alex hapa akuje aseme, aongee yeye mwenyewe.
Unajua bibi na bwana wakikosana sikukua. So aliniambia walikosana wakamfukuza akaenda. So sijui mahali yuko.
Kulingana na venye mimi naona hawa watu walifukuza Alex ndio sasa waweze kula vitu yake yote pamoja.
So Alex sasa hivi venye tunaongea kwa beshte yake anakaa huko, unajua hiyo hujui.
Bila mtu mwenye anafuata.
Hiyo sijui.
Si ndio?
Hiyo sijui.
Mnaambia unasema ako kwa hiyo kwa
Unajua bibi yake msichana wangu hajaniambia hiyo, aliniambia walikosana, wakamfukuza
Bibi wake ama bibi zake? Bibi wake ama bibi zake?
bibi zake walikosana, so sijaenda kuangalia kama ako kwa nyumba. Aliniambia alitoka akaenda.
Kwa nini ujaenda kuangalia? Kama unasema yeye ni kama mtoto wako, mbona usiende kumwangalia?
Sikuenda kuangalia.
Kama mama yenyewe.
Umesema wewe ulichukua mali yake kama kwa sababu yeye ni mdogo, na kama wewe ni mama yake kwa sababu umeoa watoto wako, mbona usiende kuangalia mali Alex wako ama anaishi vipi?
Sikuenda kuangalia.
Kwa nini?
Kama wewe ni mama mzuri.
Nilikuwa na wakati wa biashara, lakini nilikuwa natafuta wakati.
Biashara ndio iko na muhimu kuliko mtoto.
Hapana. Ni wakati sijapata niende kuangalia.
Utakosaje wakati na mtoto yako?
Sijakosa wakati, lakini nilikuwa busy.
Sasa acha ndio mambo ishe, rudisheni vitu vyote vyenye mmechukua vya Alex na mrudishe Alex nyumbani. Kama si hivyo mtapatana na sheria.
So unachagua gani? Uende na sheria tukupeleke tukuweke ndani ama urudishe vitu?
Sababu tuko na ushahidi, tuko na ushahidi.
Sina
Wewe mwenyewe umeongea na mdomo yako, mlimkorogea unga ya Masai na hakuwa mgonjwa. Sasa ni kama hiyo unga yako imeisha, akatoroka. Dawa zako ni kama zimemuishia, ametoroka. Before muongezee dawa nyingine, mkorogee ingine, tumekuja mumrudishe na mrudishe mali yake bila masharti.
So unachagua gani? Tukupeleke ndani juu hata ushaongea mambo ya ukoroga na umekubali, ama urudishe vitu za Alex?
Nitarudisha.
Utarudisha?
Eh, nitarudisha.
For sure?
Eh, nitarudisha.
By lini?
Sio by lini. Kwa sasa hivi documents zenye wako nazo aende alete. Before wahame mahali wanaishi, wajue hiyo plot ilikuwa ya baba Alex na sasa ni ya Alex, watoke warudi mahali walikuwa.
So tuende na wewe utupe hizo vitu ama utatuletea?
Nitawaletea.
Hapana. Hiyo mimi ndio naangalia Alex. Unaona, mimi ndio niliwachia Alex baba yake. So asaki alete. Nataka ukuwe shahidi huyu alete sasa hivi. Tuendee mahali wanakaa ndio pia ukuwe shahidi mahali ametoa hiyo vitu. Alete akupatie, unirudishie, nitakwenda tutafuta Alex turudishe nyumbani. Hivyo tu.
Tutafanya hivyo?
Eh, tutaenda, haina shida.
Saa hii? Haya basi sawa. So guys, umesikia venye kumeenda na huyu amekubali atarudisha kila kitu ya Alex. Juu pia Alex pia anataka maisha yake pia iendelee nini, so lazima tufuatilie, tutaenda tuchukue Alex tumpe documents nini, kama kuna pesa pia yeye aende ajenge nini hiyo biashara pia, tuone venye mambo itakuwa guys. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video guys. Bye.